Jambo la pili ambalo napenda tuende nalo pamoja ni kuwa na burudani pamoja na mtoto. Kuwa na burudani pamoja na mtoto. Burudani ni kitu kizuri. Burudani ni jambo muhimu sana ambalo linachangamsha fahamu za watu na akili zao. Na ndio maana unaona hata watu wazima wakati mwingine ametoka kazini, akisikia kuna mpira mahali anaenda kuangalia mpira, lengo ni kurefresh mind. Na kama tu wazazi tuna mambo ambayo yanatuumiza katika maisha ya kwetu. Pengine ulikopa kwenye kikoba huko hujarudisha, unawaza, una stress kwamba nitarudishaje kikoba. Au pengine watoto wanahitaji ada lakini hujui utapata wapi ada. Au pengine wakati mwingine ndoa inasumbua. Mambo kama hayo, unapokutana na mambo mazito, mambo makubwa, bila shaka unahitaji kupata burudisho au burudani. Na kila mtu ana namna yake ya kupata burudani. Lakini kama sisi wazazi ama walezi, kuna mambo ambayo yanatuumiza. Bila shaka hata watoto wetu kuna mambo katika level yao na katika rika yao yanawaumiza pia. Inawezekana kule shuleni alipigwa ngumi na mwenzake, lakini hana mtu wa kumwambia na hana kitu cha kumletea kumuondolea ile stress ya kupigwa ngumi. Au pengine inawezekana alipewa hesabu na mwalimu wake, hesabu 10, akafaulu hesabu moja tu, zile stress zote akafeli, akapigwa, akazomewa. Akirudi nyumbani moyo wake umeinama, amekuwa mnyonge. Na kwa njia hii inawezekana atakapoenda shuleni kesho hatakuwa na nguvu tena ya kukaa na kusikiliza chochote ambacho kinaendelea darasani kwa sababu ya stress ya kufeli, akazomewa na akapigwa na wenzake. Na tukumbuke kwamba Tanzania yetu ni nchi ambayo ina watafiti waliofanya nchi ambazo zinaongoza kuwa na furaha na huzuni duniani. Inaonekana wazi kwamba Tanzania ni miongoni mwa zile nchi ambazo zinaongoza kuwa na huzuni kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katikati ya jamii yetu. Kwa nataka niseme kwamba ni muhimu sana, mtoto hana mtu mwingine wa kumpa burudani katika maisha yake. Hana mtu mwingine wa kumpa furaha katika maisha yake. Mzazi ama mlezi ndiye ambaye unawajibika kusababisha furaha, kusababisha amani, kusababisha burudiko ndani ya moyo wa mtoto ambaye yuko nyumbani mwako. Na ninaposema mtoto, sifikiri kwamba mtoto yule mzaa kutoka tumboni mwako, hapana. Inawezekana umemchukua mtoto kutoka kwa shangazi, pengine kwa mjomba, au unalea mtoto wa mazingira yako. Wewe ukiwa na mtoto nyumbani mwako unawajibika kwa asilimia 100 kuleta burudani kwa huyo mtoto. Na mara nyingi watoto na kuna michezo ambayo wanaipenda. Kwa mfano mpira wa miguu, rede. Hivi kuna gharama gani baba ukakaa upande huu na mtoto akakaa upande huu, mkao mnapiga piga mpira kidogo kidogo? Kuna gharama gani? Yaani ni kitendo cha dakika 5, dakika 10 tayari umeshamfanya mtoto asahau yale machungu na maumivu ambayo ameyapata pengine kule shuleni ama kule mtaani alipopigwa ngumi na mtoto mwenzake. Lakini pia kuna vitabu vya hadithi. Watoto wanapenda sana vitabu vya hadithi. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi pengine kununua vitabu na kutafuta vitabu au pengine anavyo kutoka shuleni kwake, ukae naye pamoja muweze kusoma pamoja vitabu. Lakini pia watoto wanapenda sana kuchora. Hiyo ni njia ya burudani kwao. Yaani akichora anajisikia raha kabisa. Ni muhimu mzazi umpatie muda mtoto. Anapochora basi uwe naye karibu ili aone kwamba kweli anapendwa na wewe mzazi wake. Na mara nyingi watoto wetu wanapenda sana mtu ambaye anajishusha chini na kuwa karibu naye. Na kwa njia hii unaweza ukapata nafasi, ukapata fursa ya kutambua huyu mtoto ana uwezo gani, huyu mtoto ana udhaifu gani, huyu mtoto ana vipawa na karama kwa kiwango gani, kwa namna ambavyo unakuwa naye karibu katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu mzazi upate nafasi ya kukaa karibu na mtoto wako kwa njia ya kutengeneza burudani na furaha kwake. Hata kimbizaneni hapo nyumbani. Inawezekana mimi hata siwezi kwenda kwenye hoteli kubwa nikafanya michezo nikaogelea labda au tukafanya michezo mbalimbali, lakini hata humo ndani ya nyumba yako, chumbani kwako, mnakimbizana kidogo kidogo, kwa mtoto mdogo ile inamsaidia na anajisikia vizuri. Wakati mwingine wanasema kwamba tushindane kukimbia. Mkianza kukimbia, mzazi unapunguza ka spidi kidogo, mtoto spidi yake inaonekana kuwa ni kubwa, na akishinda anasema wow, nimemshinda baba, nimemshinda mama, nimemshinda dada. Yaani hiyo inampa furaha, inampa amani, na akiamka asubuhi anaamka akiwa na nguvu mpya, na hata katika masomo yake anaweza kuwa ni more active. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi kupata muda na mtoto. Asante.